623 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kadhalika tulijalia kila mji wakuu wao ndio waovu wao.
Rudia.
Na kadhalika tulijalia kila mji wakuu wao ndio waovu.
Rudia tena.
Na kadhalika tulijalia kila mji wakuu wao ndio waovu.
Hebu simama. Mungu kasema tulijalia kila mji wadogo wadogo ndio waovu. Kila mji ukiuona hauongozi katika sheria za Kiislamu, wakuu wa nchi wote waovu wote. Wote. Hakuna mkuu wa nchi aliyekuwa si mwovu, wote. Maneno yale nasema mie, nakuulizeni, maneno yale nasema mie. Mungu anasema tulijalia kila mji, kila mji wakuu wao ndio waovu. Endelea.
Ikawa huma wanafanya hila
Ikawa humo ndani ya nchi, ndani ya nchi wanafanya hila
na vitimbi vya kuwazuilia watu na dini ya Mwenyezi Mungu,
na vitimbi Simama. Maneno yale ninasema mie. Ukitangaza dini unavuruga nini? Wanaosema hivyo kina nani? Wakati kutangaza dini ndio kunaleta nini? Mnaona kuna mkuu wa nchi hapo ataingia kwenye usalama? Wote waovu, wote. Sijui mmenielewa, lakini maneno hayo ndio nilikuwa nasema Zanzibar. Wazanzibari someni Qur'an. Wazanzibar someni Qur'an. Mkiisoma Qur'ani mtajua hakuna mkuu wa nchi Zanzibar si mwovu, wote. Wewe ukisema pombe haramu, wao ndio Safari Lager, ndio urisi. Ukisema zinaa haramu, hapana, tumieni nini? Kondom. Wanaosema hivyo kina nani hao? Wote. Maneno hayo nasema mie. Sasa maneno hayo eti ndio amenifukuza Zanzibar, anachochea nini? Navunja amani mie? Hayo maneno yanavunja amani hayo? Nasema ukweli, nyewe wakuu wa nchi wote waovu nyie. Tumswalieni Mtume. Haya, na kanda zinarekodiwa, alafu sema Imani Petro kasema serikali. Mungu ndio kasema serikali. Wakuu wa nchi wote ndio waovu wote, wanafanya hila na vitimbwi kuzuilia watu dini ya nani? Dini ya Mungu ikitangazwa na watu wakiwa na dini ya Mungu watakuwa na imani. Wakiwa na imani nchi inakuwa. Tumswalieni Mtume. Haya maneno haya kayasema Muhammad. Tena endelea kidogo. Nimepewa dakika 10 waisha.
wala hawafanyi hila isipokuwa nafsi zao, kwani walidhulumu wenyewe, lakini hawatambui.
Ndiyo. Ndiyo. Hakuna mkuu wa nchi anayojua hilo maskini. Lakini angelijua hilo, anaidhuru nafsi yake mwenyewe. Siku ya kiyama, siku ya kufa, atakumbuka mwenyewe kujenga msikiti, atakumbuka mwenyewe. Sasa kakaa mkuu wa nchi, kalindwa na majeshi, kalindwa na mabodigadi. Siku ya kufa, mabodigadi wangu nijengeni msikiti. Hakumbuki kitu kingine, kwa sababu katika maisha yake kazulumu nafsi yake. Sasa Mungu anamuonyesha Unakwenda motoni. Mungu anakuletea TV. Wewe ni mkuu wa nchi, lakini wamewadhulumu watu na dini yao, unakwenda motoni. Umeunyanyasa Uislamu. Nijengeeni msikiti nyumbani kwangu Magulu Matali. Alafu ndio kashfa hii. Na kuulizeni, hii ndio kuvuruga amani? Mungu kesha sema haya, tumuulize Yesu, wakuu wa nchi ndio waovu? Maana Muhammad kesha sema. Hebu nisomee 10:16 Mathayo. Ndio kashfa hiyo.
10:16 Mathayo inasema,
Sisi tunataka salama yenu mwende peponi, mnaona ukuu wenu ndio mnataka kutuchanganya changanya si? 10:16 Mathayo inasemaje?
angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Angalieni. Nakuulizeni, Yesu anasema angalieni mnaotangaza dini sawa sawa na kondoo, wale mnawapelekea ujumbe wa Mwenyezi Mungu sawa sawa na mbwa mwitu. Mtapona nyinyi? Nakuulizeni, mtapona nyinyi mliokaa chini ya pote? Wanaotangaza ujumbe au wenye imani ya Mungu ni sawa sawa na kondoo, wanaofikishiwa ujumbe sawa sawa na mbwa mwitu. Mpeleke kondoo kwa mbwa mwitu, kamata tia ndani. Endelea.
Basi iweni na busara kama nyoka
Lakini Waislamu mnatakiwa muwe na nini? Mumtegemee nani? Endelea.
na kuwa watu wapole kama hua.
Ndiyo,
Jihadharini na wanadamu, watawapeleka mabarazani.
kwa maana kamata tia. Ukihubiri dini kashfa, kamata tia. Kina nani wanaofanya hivyo? Wakuu wa nchi. Muhammad na Yesu ngoma lao moja. Wakuu wa nchi waovu. Tena wakati huo Bwana Yesu yuko katika kuhubiri dini kwenye muhadhara kama hivi, alitokea mkuu wa nchi. Wakati huo Herode anataka kumzuia kufanya muhadhara. 3, nisomee 13:31 Luka.
Luka 13
13:31 Luka.
13:31
Ndiyo. 13:31 Luka.
inasema, saa ile ile Mafarisayo kadhaa wa kadhaa walimwendea
Wakamwendea Mafarisayo Bwana Yesu,
wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine,
wakamwambiaje? Toka wewe Yesu hapa, unahubiri dini, toka wende kwingine.
kwa sababu Herode
Herode, mfalume Herode
anataka kukuua.
anataka kukuua. Kwa nini unasema Mungu ni mfalume huyo?
Akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Akawaambiaje? Huyo mfalume wewe Herode, we mbweha, we mbweha, we mwambie mfalume wa hapa mbweha uone, sema we Yesu. Lakini Yesu kamtegemea nani? Kamwambia we mbweha, we toka. Endelea.
tazama leo
Tazama, leo natoa muhadhara, kesho natoa muhadhara, na pepo na kuponya, siachi.
na kesho atoa pepo na
Kasema naacha, kasema naacha kuhubiri dini. Msimuogope awezaye kuua nini, asiweze kuiua na nini. Muogopeni awezaye kuua mwili na kukuingizeni wapi? Nani maneno hayo wanayosema? Sasa yanukuu maneno haya kwa Zanzibar, kaisema serikali. Hebu niambieni, mimi naisema serikali?
Hebu naambieni hivyo kweli jamani, hivyo Zanzibar kweli jamani? Allahu akbar. Tumswalieni Mtume wa Islamu. Sio mie na nukuu maandiko jamani. Hivyo Tanzania unakatazwa hata kusoma vitabu vya Mungu jamani, kweli?